Chama cha mpira cha mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Kama mkoa kwa nafasi yetu tumekuwa tukivisisitiza sana vyama vyetu vya wilaya na tumekuwa tukifanya mazungumzo ya mara kwa mara kuendesha kozi mbalimbali za hatua za awali, kwa maana ili mpira uchezwe kwa mafanikio, ili tupige hatua. Moja, tunahitaji kuwa na wachezaji. Mbili, tunahitaji kuwa na wataalamu wa kuwafundisha wale wachezaji. Lakini tatu, tunahitaji miundombinu. Kwenye mkoa wetu tunao wachezaji wa kutosha. Kwenye mkoa wetu tuna viwanja vya kutosha. Japokuwa baadhi ya viwanja haviko katika hali nzuri, lakini tunasema tunavyo viwanja vya kutosha. Kwenye eneo la wataalamu bado tuna gepu kubwa sana la wataalamu, na sisi kama mkoa tumeweka malengo kufikia ligi yetu ya mkoa ya msimu unaofuata kuhakikisha hakuna timu ambayo itashiriki bila kuwa na mwalimu mwenye sifa, kwa maana timu zote ziwe zina walimu wenye vyeti. Sasa kwa kuchukulia lengo hilo, tumezungumza na wilaya na tumezihamasisha. Miezi miwili iliyopita Ubungo walifanya kozi kama hii, this time Ilala wanaifanya, na bado tunakwenda kwenye wilaya nyingine, watakuja watafuata Kigamboni watafanya.
No.
Lengo ni kuhakikisha tunazalisha wataalamu wa kutosha.
Ya, niwapongeze sana IDFA, wamefanya kitu kikubwa, wamefanya kitu kimoja katika vitu vinne ambavyo ndio msingi hasa wa mwendelezo wa mpira wa miguu. Development ya coaching, waamuzi, madaktari wale wa michezo, program zile za vijana, mambo ya good governance kwa maana ya utawala bora. Hizo ndio misingi mikubwa ya uendelezaji wa mpira wa miguu sehemu yoyote ile, iwe Tanzania ama iwe nchi yoyote ile nyingine. Lengo ni kuona namna gani ambavyo timu zetu zote zilizopo katika mkoa wetu wa Ilala, katika wilaya yetu ya Ilala, zinaweza kupata fursa za kufundishwa na walimu ambao wamekidhi matakwa yale ya kikanuni, wamekidhi utaratibu unaokubalika uliowekwa na mamlaka zinazosimamia mpira wa miguu katika wilaya husika, mkoa ama nchi husika. Mafunzo ya mpira wa miguu yanaanza katika umri mdogo. Yanaanza katika umri kama sikosei miaka 5, 4. Yanaanza katika umri wa miaka 4. Lakini unategemea mtoto wa miaka 4 umpate wapi? Umpate nasari, umpate katika shule ya msingi. Lakini ukija kwenye uhalisia sasa, tuna hombwe kubwa sana, yani tuna gapu kubwa sana ya walimu wa kufundisha mpira vijana wetu, watoto wetu katika eneo hilo la grassroots kuanzia miaka 4 hapa mpaka miaka 17. Tuna ombwe kubwa sana kwa sababu hao watoto unawapata wakiwa shule, huwapati wakiwa mtaani. Lakini ni ukweli usiopingika, katika shule zote za msingi tulizokuwa nazo za sekondari ni shule chache sana ambazo zina walimu ambao wamekidhi matakwa ya kikanuni, zina walimu ambao wana sifa za kuweza kuwafundisha watoto wetu mpira wa miguu. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo trend inaendelea kwamba katika umri sahihi watoto hawakuweza kupata mafunzo sahihi kwa wakati sahihi kutoka kwa walimu sahihi. Leo mmeweza kufuzu mafunzo yenu, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba safari hii haitoishia hapa, safari hii itaenda kukomea kwenye A ama kule kwenye Pro UEFA A. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba washiriki takriban 31 wa kozi hii, basi baada ya miaka 3, 4, 5, ni matumaini yangu tutawakuta wapo katika level either ya diploma A CAF ama ya UEFA, ya Pro UEFA A, kwa mazingatio ya kuona ni namna gani ambavyo tunakuja kuwasaidia vijana wangu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mpira wa miguu umebadilika sana. Mpira wa miguu umebadilika sana.
Mpira wa miguu ambao sisi tunakuwa tukiwa wadogo, tunacheza, tunautazama, tofauti na mpira wa miguu wa wakati huu. Mpira wa miguu wa wakati huu, master plan ambaye anakwenda kubadili matokeo ni mwalimu. Ya, ni mwalimu. Mwalimu, plan ya mwalimu ndio inakwenda kubadilisha matokeo uwanjani, sio kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba modern football mwalimu amekuwa ni mtu muhimu sana katika timu kuweza kupata matokeo. Tambueni kwamba mna eneo, tambueni kwamba mmechagua kufanya kazi katika eneo muhimu sana kuelekea katika mustakabali wa timu kuweza kupata matokeo, lakini pia mnatakiwa mtambue kwamba mmejielekeza katika kazi ngumu, miongoni mwa kazi ngumu zilizopo duniani. Siku zote mwalimu, timu isipofanya vizuri, sio mashabiki wala sio viongozi wala sio wachezaji, lawama zote zinakwenda kwa walimu. Lakini wanasema kila kwenye tamu hakukosi kuwa na chungu. La mwisho, msichukue vyeti mkaenda kuweka kwenye makabati. Mwa dhambi kubwa ambayo inatutafuna ni kama hivi wakufunzi wetu wanachukua muda wao wote wa siku 5, ameacha kila kitu, amekuja hapa ametuwezesha, mwisho wa siku wote mmefaulu, anatoa vyeti, lakini mara tu baada ya kupata cheti chako unakichukua cheti chako unaweka kabatini, unaendelea na shughuli nyingine. Kwa kweli ni dhambi kubwa na miongoni mwa vitu ambavyo vinaturudisha nyuma sana, hiyo nayo ni kitu kimojawapo.